Studio nikamkuta baba amesimama pale kwenye nguzo, ama askari wakawa wanamfuata, wakawa wamemshika wanamnyanyua juu hivi, wanamkunja kichwa. Baba akaambia hivi, tulieni tuongee basi. Wale maskari wanaambia tu Soni tulia, Soni tulia. Rudi. Ule akaambiaje, tulia basi tuongee. Baba akamtoa mkono ule mmoja, akakimbia. Alivyokimbia anataka kuja kunyanyuka kwenda nyumbani. Akafika pale akawa amekaa chini zuti ya kukimbia. Akamkunja mkono afu akamkanyagia kichwa. Ule mwingine akasema mfunge pingu. Akamfunga pingu. Alipomfunga pingu ule mganda kumuita mama ndo akaja pale akaanza kuparangana nao.
Hebu fikiria mtoto mwenye umri kama huyo anaweza kushuhudia baba yake akifanyiwa ukatili huo na watu ambao wanajulikana kama askari. Huyo mtoto kichwani mwake atakuwa anakuwa na kitu gani kichwani mwake? Atakuwa anakuwaje kuwaje? Yani saikolojia yake itakuwaje? Atakuwa anawachukuliaje askari? Na anasoma bado. Au askari wana watoto. Unajua kama kuna mtu ambaye sio rahisi kupoteza kumbukumbu, mtu ambaye ana kumbukumbu za hatari sana ni mtoto. Ni tofauti kabisa na mtu mkubwa. Mtu mzima unaweza ukasahau mambo, lakini mtoto ni mtu ambaye hawezi kusahau jambo kirahisi. Na hasa matukio mabaya, mtoto sio rahisi kabisa kusahau. Hata akiwa na miaka 4 ukimfanyia ubaya, ile picha ya ubaya inakuwa inazunguka kichwani mwake. Mimi nakumbuka nilifanyiwa ukatili nikiwa na miaka 4. Sisahau. Yaani kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unasahau, lakini unakuwa unakumbuka kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, unakumbuka mpaka sura. Ila nilikuwa na miaka 4. Unaweza ukamfanyia tukio mtu yoyote, lakini mtoto hawezi kusahau. Mpaka hapo polisi mnasemaje? Bado mnasingiziwa kuhusiana na kupotea kwa watu? Kama sio polisi, hawakuwa na jezi. Pingu zinauzwa kama maharage mtaani, zinauzwa kama bagia, kama vile ambavyo tunanunua mandazi mtaani. Sasa hivi pingu kila mtu anakuwa anatumia. Walivaa kiraia, sio polisi. Na kama ni polisi kweli, kwa nini wavae kiraia? Sio polisi. Pingu walizikuta wapi? Mtu mpaka anakufa na pingu mkononi. Unajiuliza hivi, polisi pia wataenda kuchunguza katika kifo hicho hicho? Wataenda kuchunguza? Watafanya uchunguzi gani? Tuko salama kweli? Tutakuwa salama kweli? Ni nani atakayechunguza kifo cha huyo baba ambaye ameuawa na wanao na polisi? Ni nani atakayeenda kuchunguza? Ni polisi tena? Polisi anaenda kumchunguza polisi. Haya, polisi anaenda kumchunguza polisi. Lakini mtoto kwa haya aliyoshuhudia, tunatengeneza nchi yenye visasi vya kudumu. Fikiria huyo mtoto ameona hilo tukio, ameshuhudia baba yake akifanyiwa ukatili huo. Unakuta wanakuja kukutana watoto wa huyo polisi na watoto wa huyo baba. Unajua kuna vitu vingine tunakuwa tunaangalia ni kama movie, eh? Alafu visasi vinaanzia hapo. Na wenyewe watoto wa polisi na wenyewe wanakuja kutafuta visasi na visasi na visasi. Mwisho wa siku inakuwa ni nchi ya visasi. Mwisho wa siku tunakuja kukubuu kwenye kumwaga damu. Lakini unaangalia, kemeeni mnavyokemea, semeni mnavyosema, lakini watu bado wana ujasiri wa kuua watu mpaka hadharani. Wanakuja watu wanaanza kukimbizana nao, lakini bado wanaendelea tu kufanya hivyo. Raia wa kawaida hawezi kufanya hivyo. Anakimbizwa eti anaendelea bado, eti anaendelea na tukio lile lile. Raia wa kawaida hawezi kufanya hivyo, hawezi. Raia wa kawaida hawezi. Lakini mimi nasema hivi, polisi mpaka hapa bado watakuwa anawasingizia watu wanaosema kwamba polisi wanateka na kuua watu, wanasingizia hata kwa tukio hili. Lakini huyo mtoto atakuwa anakuwa na kisasi. Watoto wa huyo mama watakuwa wanakuwa na kisasi. Mwisho wa siku, ipo siku, ipo siku. Ni Mungu ambaye anaumba moyo mzuri. Huwaga naongea hili neno siku zote. Ni Mungu ambaye anatuumbia moyo mzuri, lakini ni Mungu ambaye anaumba mioyo mibaya pia na anageuza mioyo kuwa mibaya. Ni Mungu ambaye alimuumba Sauli na moyo mzuri, lakini Mungu huyo huyo, Biblia inasema ikatoka roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamvaa Sauli, ikamwingia roho ya uuaji. Roho mbaya kutoka kwa Mungu ikatoka kwa Mungu. Kwa hiyo jua Ni Mungu huyo huyo aliyetuumbia Watanzania mioyo mizuri, lakini ni Mungu huyo huyo ambaye atakuja kugeuza mioyo ya Watanzania. Matukio kama haya yana uwezo mkubwa sana ya kubadilisha moyo wa mtu uliokuwa mzuri na ukaja kuwa mbaya. Mtoto huyo ambaye anashuhudia matukio hayo ni mzuri kabisa, lakini hatutakuja kushangaa mtoto huyo huyo akaja kushika bunduki na kuja kufanya matukio ya kulipiza kisasi ambayo hatutakuja kujua kama yule Mohamed ambaye alitokea tu barabarani akawa anapiga risasi maaskari, apige watu wengine, ila anapiga tu askari. Unajiuliza kwa nini askari tu? Kwa nini? Moyoni mwake mpaka anakufa yule, hatukujua alibeba nini, alifanyiwa nini nao askari. Hatutakuja kujua chanzo, lakini nasema kwamba hiki ambacho kinafanyika leo, ipo siku yatakuja kujirudi kwao ambao wanakuwa wanakaa na kupanga mabaya haya.
Ni mke wa marehemu. Ilikuwa jana jioni saa 12 nilikuwa nyumbani. Mtoto akawa ametoka ameenda dukani. Akarudi anakimbia akaniambia mama, baba anapigwa huko. Nikatoka nikakuta wamemnyonga, wamemweka kichwa kwenye mapaja, mikono nyuma. Askari wawili kaingilia hapo, tukawa tunaparangana nao. Tukahangaika nao, akachomoka akawa anakimbia. Alipoenda kwa anataka kukimbia akaanguka. Angukia kichwa. Alipoanguka akatokea tena watu wengine, maana ile eneo kulikuwa hamna wanaume, ni wanawake tu. Wakaendelea kupambana na wale maaskari wawili. Yule baba tena akakimbia akaingia uchochoroni. Alipoingia uchochoroni tena wale maaskari wakamkimbiza, wakamfuata huko uchochoroni. Huko uchochoroni kuna mabanzi, yamepangwa, hiyo nyumba ina mabanzi. Kwa wamemchukua wakamuingiza kwenye hayo mabanzi, kichwa kikawa kimeingia kwa huko. Kabaki mwili. Tulipofika pale, kwa sababu ulikuwa hamna wanaume, tukawa tunapangana na wale maaskari wakawa wamemkanyagia kichwa. Kwa wamemkanyagia kichwa, bahati nzuri watu wakaenda kuita wanaume wakaja. Walivyokuja ndo wakaanza kupalangana na wale maaskari hapo, walishakuwa wamemfunga pingu mkono mmoja. Wakaparangana nao wakakimbia. Kumtoa sasa kule alipokuwa ameingiza kichwa kwenye mabanzi, tayari alikuwa ameshapoteza fahamu. Wakamkimbiza hospitali. Ndio habari yake ilishia hapo.
Walikuwa wanampiga walikuwa wangapi?
Wawili.
Walikuwa wamevaa uniform za polisi?
Hapana.
Na mlijuaje kama ni polisi?
Sisi hatuku wenyewe wanavyojielezea wanasema kuna mtu alikamatwa yuko Central, anavodai huyo mtu alimuulizia, yeye aliiba compressor akamuuzia yeye. Sasa tulipofika pale eneo la tukio nikawa naambia sasa haya masuala si ya kuongea kama mtuhumiwa mnaye. Si tuongee kama ile compressor lipo tuache. Sema hatutaki kuongea, tunataka tumpeleke polisi. Naambia wakawa wanapiga simu polisi, na leteni gari la polisi, leteni gari la polisi. Hawajaonyesha vitambulisho wala nini. Yaani pale ni maaskari wanavodai kuna mtu amemkamata yuko Central. Huyo mtu sijui ndo kaiba compressor, kwa wale maaskari wamekuja kumshika huyo alouziwa ile compressor. Walikimbia yeye, walivyokimbia tulivyompeleka hospitali ya kwanza tukakataliwa kutibiwa sababu ana pingu mkononi.
Hivi.